Baada ya kukosekana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, kiungo fundi Khalid Aucho, kiungo wa Dar es Salaam Young Africa ambaye anaugulia majeraha mara baada ya kufanyia upasuaji mdogo wa goti, hivyo kukosekana katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ambayo Yanga amecheza hivi karibuni. Licha ya kukosekana kwa kiungo huyo, lakini Yanga ipata matokeo mazuri na kuvuna alama tatu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Khalid Aucho ameendelea kujifua katika mazoezi binafsi na kuweza kufanya recovery ili aweze kupata asa wa nafuu na kuiwahi mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Daktari wa timu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa Moses Etutu amefunguka kuhusu hali ya Khalid Aucho. Etutu amesema kwa sasa recovery session yake ipo vizuri sana na anaimarika sana kuliko tulivyotarajia. Hii inatokana na matibabu anayoyapata. Alifanyiwa upasuaji wa goti akaanza na programu ya kunyoosha viungo ambayo tuligawa. Wiki ya kwanza alikuwa akifanya kwa ajili ya kusaidia kupata uwezo wa kutembea. Kuanzia Jumatatu tunatarajia anaweza kuja huku uwanjani kufanya mazoezi mepesi ya uwanjani ili kusaidia kuimarika. Wiki inayofuata itakuwa sasa anafanya mazoezi ya fitness, utimamu wa mwili na mazoezi kama ya wachezaji wengine wanavyofanya. Kwa hiyo anaimarika kwa haraka sana kuliko tulivyotarajia, lakini tunaendelea kumwombea Mungu ili aweze kusaidia kurejea mapema zaidi ya muda pengine na huo tulioutegemea angeweza kurejea. Ikumbukwe Khalid Aucho ana recovery ya haraka zaidi, kwa maana licha ya kupata majeraha amekuwa akijifua mwenyewe na kuweza kufanya mazoezi mepesi mepesi ili kurejesha mwili wake katika hali ya kawaida na kuweza kurejea katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa na kuanza kuitumikia klabu hiyo. Ikumbukwe Khalid Aucho ni kiungo muhimu ambaye anahitajika katika mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, robo finali hiyo ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 30 mwaka huu. Hivyo Khalid Aucho anahitajika katika mchezo huo ili aweze kuisaidia timu yake kuweza kufanya vizuri katika eneo la kiungo. Kumbukwe Khalid Aucho ni mchezaji tegemezi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hivyo mchango wake ni mkubwa na hivyo anatarajia kuwepo katika mchezo huo, mchezo utakaopigwa Machi 30 mwaka huu. Tumsubiri kiungo fundi Khalid Aucho ili aweze kutuletea mengi katika uzi wa Mwananchi. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa ungetamani kocha Gamondi akifanye na tuweze kusonga mbele hatua ya nusu finali, kwa maana ya kumuondoa Mamelodi Sundowns na kuweza kwenda nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.